Wa Marekani Donald Trump anasema ameamuru manuari mbili za nyuklia kuwekwa katika maeneo yanayofaa kujibu matamshi ya uchochezi ya rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev. Trump alisema alitenda hilo ikiwa tu kauli hizi za kipumbavu na za uchochezi ni zaidi ya hayo. Maneno ni muhimu sana na mara nyingi yanaweza kusababisha matokeo yasiyotarajiwa. Natumai hili halitakuwa mojawapo ya matukio hayo. Hakusema ni wapi manuari hizo mbili zilikuwa zikipelekwa kwa kuzingatia itifaki ya kijeshi ya Marekani. Medvedev hivi karibuni ameitishia Marekani kujibu matamshi ya Trump kwa Moscow ya kukubali kusitisha mapigano nchini Ukraine, la sivyo itakabiliwa na vikwazo vikali. Urusi na Marekani zinamiliki silaha nyingi zaidi za nyuklia duniani na nchi zote mbili zina kundi la manuari za nyuklia. Katika chapisho la Ijumaa, Trump aliandika hivi na hapa nanukuu: "Kulingana na matamshi ya uchochezi ya rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev, ambaye sasa ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Shirikisho la Urusi, nimeamuru manuari mbili za nyuklia ziwekwe katika maeneo yanayofaa." Rais wa Marekani hakusema iwapo alikuwa anarejelea manuali zinazotumia nguvu za nyuklia. Akizungumza na waandishi wa habari baadaye siku ya Ijumaa, Trump alisema na hapa namnukuu, "Tishio lililotolewa na hatufikirii kuwa linafaa. Kwa hivyo lazima niwe makini sana." Mwisho wa kumnukuu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.